Tunamtunza, tunamheshimu, tunamenzi na tunamkumbuka Dina Willezena Materego. Alikuwa mwanamke ambaye alikuwa mrembo, alikuwa na uzuri wake, jinsi anavyojiweka, anavyotembea, anavyokutana na watu, na alikuwa jasiri sana. Alikuwa na ujasiri na mimi nilikuwa nakiita king'ang'anizi, sijui jina neno lingine. Akiamua nataka kitu chake kifanyike, kitafanyika. Alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 1951. Alisoma shule ya msingi kwenye mkoa wa Mara, alafu baadaye akaenda Tabora Girls kusoma middle school. Hapo ndio alianza kutengeneza marafiki na kukutana na watu na kung'aa, sababu hiyo kilicho kilikuwa kipaji chake alizaliwa nacho. Tabora Girls ndio alikutana na rafiki yake Jane Mausa, yuko amekaa hapa mbele, ambaye akawa rafiki yake wakati huo wakiwa vigoli tuseme, walikuwa wadogo sana, na akabakia kuwa rafiki yake wakati wamekuwa watu wazima mpaka sasa. Mamangu alikuwa ni mtu ambaye mwaminifu sana, akiwa rafiki, akiwa mtu ambaye amekukubali, anakuwa ni rafiki, hata hataki kusikia vitu vingine ambavyo sio sawa. Na hiyo mimi ndio ilikuwa inanisumbua kwa sababu najua kila mtu ana uzuri na ubaya wake, lakini mamangu alikuwa akimkubali mtu amemkubali, na akimkataa amemkataa. Yeye na Auntie Jane wamebakia marafiki mpaka siku za mwisho za maisha yake. Auntie Jane aliniambia kwamba yeye na mama walikuwa wanaongea, wanapanga waishi pamoja, watafute mahali waishi pamoja, wawe majirani. Na alinichekesha Auntie Jane kwa sababu aliniambia walikuwa wanaigiza sauti za wabibi wale wazee sana wenye miaka 100 na wanatoka wanaulizana, vipi umeamkaje? Umeamkaje mwenzangu? Lakini hiyo haikuwa. Dina aliolewa na Ernest Materego, baba yangu, tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 70. Auntie Jane alikuwa ndio shahidi wake na ndio alikuwa maid of honor, ndio tuseme tuna matroni wake. Walizaa watoto wanne, wa kwanza mimi nilizaliwa mwaka 71, wa pili Irene mwaka 72, Edwin alizaliwa mwaka 74, yeye ni watatu na ndio kaka yetu mmoja tu, na Rita ndio kitinda mimba alizaliwa mwaka 1977. Dina alifanya kazi kama operator wa kompyuta na alifanya pia kazi zingine za kiofisi kwa miaka mingi. Alianza Hazina, akafanya kazi pia ATC, shirika la ndege la Tanzania, akafanya TANESCO, na siku za mwisho wakati bado akiwa mwajiriwa alifanya kazi Bima. Mamangu alisafiri sana, nchi nyingi sana amesafiri. Nakumbuka mwaka 88 nilipokuwa mimi form 4 najitayarisha kwa kufanya O level, alisafiri kwenda.